Pesa zao ambaye ziko hapa kwa company. Hiyo ni moja, kwa sababu hakuna mtu amekatazwa kuinvest nje. Even many other people have invested, lakini tukataka kujua investment hii ni ya pesa ya wizi kwa njia gani, ili tuweze kuingilia, kwa sababu hatungeteka pesa ya nchi ya Kenya ibiwe inawekwa nje. Ya pili, tungetaka kujua ama hii pesa ni commission ya ile makazi inafanywa na watu ya hapa, commission inawekwa kwa hizo account, ndio watu waweze kujua hizi pesa ni za halali ama si za halali. Lakini just condemning kwa sababu ya siasa ya 2022 and also condemning and calling others names, hata kama rais yeye mwenyewe alisema hawezi kuachia wezi, we must be careful of this statement. I also blame the president kusema hatawachia mwizi. So even that statement was not good from the president himself. But makosa hairekebishwi na makosa ingine. Wacha tujue mambo ambayo nimetaja, hizo pesa ni za aina gani, na kwa sababu nimerudia kusema wana biashara kubwa hapa katika Kenya, kama ni pesa yao wamechukua wameenda kuinvest huko, ama kama ni ya commission ya FGR ama ni nini. So ndio tukiongea tuongee mambo bila kuchanganya na siasa, bila kuchanganya na bitterness. Na ningeuliza pia, tafadhali, nimeona wajumbe wengi wakianza kuattack na kuanza kusema hiyo familia vile wako wezi, na I don't think they have fact. Na mimi nasema hivi, wale wanaosema namna hiyo wanajiangalia. Unajua, ndugu huona kundule la mwenzake limechafuka, lakini kundule lake ule iko nyuma yake ndio imechafuka sana. Some of you mnatupa mawe na nyumba zenyu za glasses. Nyumba zenu za glasses. What is next after Uhuru? Who others who are in the list? We don't know. I think we have reached somewhere to destroy this country completely. Let's be careful. Mimi niko UDA. And even if Uhuru Muigai Kenyatta alitufukuza na akatunyang'anya silaha zote na kila kitu yote, madaraka yetu kwa bunge akanyang'anya sisi, I'm still an elder ambaye nahitaji kurespond with a lot of wisdom, because this country is ours, all of us. If we decide to burn fire, Moi taught me one thing: kuwakisha moto ni rahisi, lakini kupima ni shida. This is the time of election. Please, let's be careful with our statement ile tunatoa. Uhuru sio Kenya, Ruto sio Kenya, Mudavadi sio Kenya, Raila sio Kenya. Those are 5, 10 people. My brothers and my sisters, we are 47, 45 million Kenyans. We can't burn this country because of 4, 5 people. No. We cannot be influenced tupigane and we call each other names so that this country can burn. I'm new dear, but I've said I'm elder. I will not accept to say things which I don't know. Na kama kuna wizi, tuelezewe hiyo mambo nimesema. I will also give another statement of what I think. So my brothers, let's be careful. Wajumbe, angalieni kundule lenyu, usiangalie kundule ya ile iko juu. Nitaka kuwakumbusha kwa Biblia, yule mama Yesu aliomba maji, watu wote mpaka wafuasi wa Yesu wakaanza kulalamika wakisema haiwezekani Yesu kuomba mama malaya maji ya kunywa. Yesu alisema mambo haya, and these are the word I want to give Kenyans. Alisema hivi, ule anajua hajakosa ama hajafanya makosa yoyote, atupie huyo mama mawe. Watu walikuwa wamezunguka wasikie decision ya Yesu.
Wote walirudi reverse. And I think wale wako na driving mirror ya kurudi reverse, pengine waligonga mawe nyuma wakipotea. Hawakuenda na mbele, walirudi na reverse. Let's also use the Bible, neno ya Yesu. We are all sinners. Let's depend our sin tuokoe nchi yetu ya Kenya. Let's depend our sin tuokoe nchi ya Kenya. Lakini tukiweka moto vile tunaenda tukiweka, we are going to burn this country. Na hao watu wote hao wakubwa wana pahali ya kwenda, lakini Kenyans don't have anywhere to go. Let's use a lot of wisdom, not be incited by the presidential candidates na wajumbe, nikiwa moja yao, kumislead Kenyans. Our children and poor people, they have nowhere to go. And I would like also to alert Natembeya. Natembeya, you do a lot of work for security, although for Laikipia, I don't agree with it. You did not do what was supposed to be done. Ulienda na machinery kubwa, ni kama mnaenda kupigana na nchi ingine. Nikajiuliza, mnaenda kupigana na nani? Kenyans mnaonyeshana mashini hizo kubwa kubwa ya vita, mpaka mkubwa wa jeshi anaenda huko. Why are you going to fight who? Because these are Kenyans. That is a very small thing, can be used even by administration. Na mpime hiyo maneno. Na hata baada ya mwende huko ilipimika. People are still dying. Let me give you information if you don't have. Today in Laikipia, Mungiki wamejaa. From yesterday, they are sampling there. From all over, hata hapa kwetu wametoka. And you know the damage those people did. And you know those people, when they start assembling, what happens? Who is using them and what do they want to do? And you know, these are malicious group that we say in Kenya, we don't want any malicious group in this country. Neither from Kisii, from Rift Valley, from Central, we don't want. Maina Njenga is assembling Mungiki in Laikipia right now from yesterday. Natembeya, can you answer me? Uniambie, they are assembling there to do what? Are you not seeing munapaka rais matope? If those people, they will react anything and there is government, hiyo yote mnataka mbebe, mbebeshe Uhuru. And Uhuru disagreed with those people. Imefika wakati ya siasa. Sasa we have seen people wale wananunuliwa na kuanza kuleta chaos. You presidential candidates, nauliza, whom do you want to kill? And whom do you want to vote for you? Why can't we go in the ballot, all of us, and elect whoever will be elected, and you'll be the leader, you'll be a president of this country? Mambo mengine nimeongea, hii ndio rais hata pahali yako naye asikie that hiyo assembling iko huko na already Laikipia there is a problem. Now we are adding another problem in top of problem. Hiyo watu wana assemble huko wote. Tumerudisha hiyo maneno, tumerudi maisha hiyo. Hii watu ndio walifanya wengine waende mpaka Hague. Rais wetu Uhuru Muigai Kenyatta, you are referred Hague because of those boys. They are back. Do they want you before you retire ukuwe na other case? I'm talking with you, My Excellency, the President of the Republic of Kenya. Please, uliapa to put security and peace. Check on that one. I've just given you information, and if it's not the true information, ask me. I know. Kasema wana Kenya, tunaenda pahali nyembamba sana ya siasa.